Maki pale ilikuwa mida ni saa 7 mchana. Maki tulifika kama saa 12 ile siku ya Ijumaa. Kwa maana pale tukapigia dena dereva akaja, yani siku ilikuwa hai hai sana. Tukarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani, kwanza kabla ya kurudi nyumbani tulipokuwa njiani, akaniambia dogo, nahitaji ukae na mimi pale nyumbani. Kipindi hiko hapo form 4 ushamaliza hapo nasikiliza majibu. Nahitaji ukae na mimi wapi? Ukae na mimi nyumbani ili hizo dawa zako mganga asema mpaka uzimalize, afu turudi tena kwa dawa zingine, kwa sababu hizo ni za kusafisha nyota tu za kawaida.
Hizo ambazo zilikuwa ni dawa gani na dawa gani?
Ni dawa ambazo za unga, yani ambayo moja ya kusafisha nyota ambayo aliniambia nikaoge njia panda ambao ukiwa empty. Yaani ukiwa mtupu wenyewe anasema. Nyingine nitakiwa alinipa nazi. Nazi ile nipasue njia panda, nyingine nikapasulia wapi? Ninapoingia pale, yani ninapoingia labda nyumbani, kama naenda studio basi nikapasulia sana studio, kama nakaa nyumbani kwake basi nikapasulia getini.
Yaani mlangoni.
Alinigia mbili. Tukatoka pale,
Ziko tupu tu, hazina labda ishara yoyote.
hamna, yani zote alizifunga kwenye kitambaa. Ile hiyo nazi ilikuwa kawaida tu. Tukarudi nyumbani nikamkubalia, nikabidi nimkubalie. Ila pale pale nikampigia mama, nikamwambia mama, kazi niliyopata na yule brother sio kwamba hizo siku zote namsindikiza nipe hela. Ananipa labda tukiwa njiani, labda anaweza kanituma kaninunulie maji, change inayobaki yote ananiambia nichukue. Kwa maana unajikuta mpaka wiki nzima mpaka unarudi nyumbani kwenu, saa nyingine labda ndo unarudi zaidi ya laki unayo. Kwa maana mamako si ataamini kweli unafanya kazi. Kwa maana tukampigia mama, nikamwambia mama, wiki nzima hii nitakuwa wapi? Nitakuwa kazini. Mama akasema ah, sawa, ila usiwaamini watu kupitiliza, huyo mtu unamjua? Nikamwambia yeye ndiyo blaza wangu. Sikumwambia kama ni meneja yangu, yani kwenye muziki.
Au mama alikuwa support?
Ah, yani alikuwa sio kwa hajui kama unaufanya muziki, alikuwa anajua yeye support. Hata baba yenyewe kwa bado. Tumefika nyumbani kwake, kama nilivyokuambia, mdogo wake alikuwa rafiki yangu sana tuliposoma shule wote. Tumefika nyumbani kwake akanikaribisha na akanipa chumba. Akamwambia kijana, utakaa hapa na usiku wa leo dawa tutaianza. Natakiwa nikusimamie. Nikamwambia sawa. Akanipa chumba, ila akamwambia ikifika saa 9 usiku alikuwa tutoke. Nikamwambia kwenda wapi? Nikamwambia hivi, ikifika saa 9 usiku natakiwa tutoke. Tangu siku hiyo alikuwa mkali mkali, yani kama ule hali ya upole sasa alianza kuipunguza. Sasa unajua kwenye dau ukikosea masharti, kwa maana alikuwa mkali mkali kidogo, yani akaanza ukali. Anambia ikifika saa 9 usiku ndio tutoke. Kweli nikalala, ilipofika saa 9 akaniamsha. Akamwambia chukua zile dawa zako zote na maji tia kwenye ndoo ndogo tondoke. Akamwambia sawa. Tukatoka, sio mbali sana, maana nyumba yake ni ipo lodi kabisa, yani ipo lodi. Kwa hiyo tukaenda kutafuta njia panda ambayo ni kubwa, maana njia panda ambayo ni kubwa kidogo. Na tulipofika pale akaweka ndoo katikati, akamwambia hivi, mimi natakiwa niondoke, utarudi nyumbani uoge. Hapo ukishavua hizo nguo zako nige nirudi nazo nyumbani. Yaani maana yake ukishamaliza kuoga urudi vile vile.
Uchi.
Vile vile. Ah, sasa hilo jambo
Kwa utembee na kuna kaumbali gani hapo kutokea hapo hiyo njia panda mpaka nyumbani?
umbali sio mkubwa sana kwa sababu ni njia panda, ushaambiwa magari yanapita, mapikipiki yanapita. Ila kutokana na huo muda ilikuwa saa 9 sikuwa na uoga ule sana. Nikasema ah, nikimaliza hapa bwana sinajificha jificha natembea na narudi nyumbani. Nikabidi nimkubalie. Nikafanya kama alivyofanya vile vile. Nikaoga na nikarudi nyumbani vile vile alivyosema. Akaniuliza swali, ulivyorudi nyumbani na ulivyokuwa unaoga hamna mtu aliyekuona? Nikamwambia sidhani kama kuna mtu aliyeniona, lakini kona zote nilikuwa naangalia hamna mtu aliyeniona. Akamwambia sawa, chukua hiyo nazi urudi hivyo hivyo ulivyokuja sasa hivi hapo, nenda kaipasue. Ah, nikamwambia blaza, nirudi tena hivi hivi, nipe nguo basi. Nimekuambia acha ujinga, nenda kapasue sasa hivi.
Kwenye njia panda ile ile ama nyingine?
Ile ile njia panda. Kweli bana, nikafika pale nikakuta watu wengi sana, kwa kushaanza kupambazuka, ni saa 10 naenda sasa, sio saa 9 tena. Sikupasua.
Zile nikaitupa, nikarudi nikasema nishapasua. Nikarudi nyumbani.
Sasa wakati unatembea ukutana na mtu akakuona labda uko wazi hivi?
Kwa sababu ile njia ilikuwa kama na kichochoro, alafu ukisogea mbele kidogo ndio unakuta njia panda kubwa. Kwa maana wakati nipo kwenye kichochoro nishaanza kuona watu wengi sasa wanatembea wanaenda stendi kufuata nini? Kufuata magari. Kwa hiyo sikufika kabisa kule, nikaamua nirudi nyumbani. Japokuwa nikiona labda mwanga wa pikipiki hivi najificha, inapita narudi tena kwenye road hivyo hivyo, naelekea kwa kukimbia, sio taratibu sasa. Nimefika nyumbani akamwambia umepasua? Nikamwambia ndio. Una uhakika? Akaniuliza mara mbili mara mbili, una uhakika? Nikamjibu ndio. Akamwambia sawa, kama umepasua haina shida. Sasa hii hapa unatakiwa uoge kesho jioni, wewe mwenyewe humu ndani, wewe kesho oga humu ndani. Nikamwambia sawa. Kweli bwana. Ilifika jioni ambayo ni kesho yake, ilikuwa Jumamosi, maana ile siku turudi Ijumaa. Ilikuwa Jumamosi nikaoga. Nilipomaliza akanambia kama unahitaji kutembea we tembea. Kama unahitaji yani kutembea tembea nyumbani, yani kuzunguka kwenda kusalimia watu, we tembea. Ile dawa niliyoifanya ile ya kuoga ilikuwa kama ina mabadiliko fulani hivi. Nilipofika njiani, maana nilikuwa kama na wanawake yani kama watatu ambao nishaachana nao. Fika nyumbani, nilifika sasa njiani wakati natembea, so unajua zile shobo zile za wanawake, so unajua na boy sasa ukishaanza kushobokewa sasa unajiona
Unavimba.
Yeah. Sasa shobo zilikuwa nyingi. Shobo zilikuwa nyingi sana. Sehemu zile nilikuwa nazipita zingine ambazo watu kwa wakukubali ile. Shangaa na kukubali. Sasa siku hiyo nilitoka nikaenda studio. Nilipofika studio sikuwakuta watu wote kwanza, sikuwakuta. Nikatoka sasa nikaenda kuna studio moja inaitwa Macfili ni ya Makenze. Tumefika pale nikamkuta Makenze mwenyewe. Maki mimi na Makenze ilikuwa hivi. Hivi kabisa. Lakini ni producer. Sasa nilipofika nashangaa sasa akaniletea shobo, yani kaanza kunichangamkia, mpaka mwenyewe sikutarajia. Bana mdogo wangu, njoo bwana hapa nikupigie biti, kuna mtu anataka aitungiwe nyimbo.
Ghafla
Yaani ghafla tu, ghafla. Sasa nikajiuliza hiyo dawa, hii dawa ndio inafanya kazi vile ama kitu kingine? Ikabidi nimkubalie. Maana ilifika saa 1 kuna wasanii kama waliingia kama watatu. Wao wanarekodi, kipande kikiwashinda tunashirikiana kwa, yaani ilikuwa kama ukaribu fulani, yaani ndio umerudi tena upya sasa.
Na mwanzo kwa upati wa ushindi.
Yaani unaweza ukaenda pale akuongeleshi. Yupo kimya. Unaweza ukaenda kumwambia bwana blaza nataka nirekodi, akakupiga hela kabisa, yani hela anakwambia bwana njoo na labda 70,000. Na anaweza akakufanyia kazi nusu hapa akamwita mtu mwingine amalizie. Mida saa 3 ilipofika nikaamua nirudi sasa huko kwa yule blaza. Nikarudi nikamkuta mdogo wake alishapika tayari, akanikabidhi chakula nikala, nikalala. Blaza yule kesho kutwa yake Jumapili alisema anaondoka, anarudi Alhamisi. Wiki nzima nikakaa kwake mwenyewe, akaniambia usitoke nje tena, kwa sababu si nilimsimulia kuhusu mambo alinikuta njiani, yani watu wanakushobokele nini, akamwambia hiyo dawa ishaanza kufanya kazi. Kwa maana jibu hapo nishaanza kupata. Kwa maana nikaanza kujiga imani, kumbe dawa anazomgea mganga zile sio za utapeli, kumbe ni za kweli.
Dawa zipo kweli.
Sasa nikajiaminisha, akasema hapo sawa. Kweli bana, wiki nzima kakaa ndani. Yupo na mdogo wake na mama yake yupo pale pale. Siku ambayo alitakiwa kurudi akurudi, akarudi Jumaa yake. Aliporudi akampigia mganga simu, akamwambia bana, zile dawa tumeshazimaliza, lini tuje? Akasema huyo kijana kama dawa kashazimaliza kweli, kama kazimaliza ile kweli ile kweli, mchukue nenda naye studio. Sasa anataka kwenda studio, nenda naye studio, arekodi nyimbo hii moja tu, afu majibu atayapata. Arekodi nyimbo moja tu kabla hizo dawa zingine kufika, arekodi nyimbo moja tu. Sasa blaza akakata simu, na pale mganga unamsikia akakata simu, akasema studio gani ambayo unaitaka wewe twende? Nikamwambia
Atasimamia kila kitu.
Studio gani ambayo unataka twende?
Wewe tu nichague studio.
Nikamwambia yoyote, yoyote unayotaka wewe twende, sawa.
Akamwambia twende ile ile ulirekodi wewe mara kwanza ile ya huko Mombasa.
Ya kwamba studio yali corrupt.
Nikamwambia hiyo blaza utaisimamia kweli? Kama nitaisimamia na tunaipata leo leo hii. Na majibu ya nyimbo hii utaipata, tutaona wewe mwenyewe. Nikamwambia sawa. Siku hiyo tukwenda na gari wala nini, tulipanda bodaboda kawaida tu maana hapo Mombasa. Tulipofika tukamkuta producer alikuwa ana project za watu. Akamtoa nje. Sasa sijajua alimpa hela mpaka producer alivyoingia ndani akazistopisha zile project za watu zote, akazika pembeni. Akasema dogo anaimba singeli au bongo flava? Nikamwambia singeli. Tunachonga biti au mkuja na biti? Nikamwambia tunachonga biti, nitaimba hivi hivi, tunachonga, kama ikishindikana tutaswitch, tutatunga hapo hapo. Akamwambia sawa. Sasa blaza akamwambia producer, sasa sijajua wanajuana ama hawajuani. Mpaka swali najiuliza mpaka leo, yule producer kakubalije sharti la blaza? Maki blaza pale akaongea akasema hivi, tunatakiwa tukianza kurekodi ndani humu asiwepo mtu, tuwe watatu hivi hivi, na turekodi tukiwa uchi, yani uchi wa mnyama wale wote watatu hapa. Kilicho nishangaza yule producer kakubalije, anamjua? Maki producer nilimtafutaga mimi ile mara ya kwanza kufanya project ile ya kwanza. Hii ya pili kakubalije au kapewa hela? Producer alikubali. Alikubali. Ila kwangu mimi haikuwa sawa kabisa, haikuwa sawa. Producer akaanza kuchonga biti na kweli akiwa mtupu. Yaani akiwa mtupu, yaani na sharti la mganga alikuwa anasema irekodiwe. Sharti la mganga. Sasa mambo yani anataka yani baada mnafanya hiyo kitendo hiyo cha kurekodi hiyo video yenu na mnarekodi nyimbo mkiwa empty vile vile.
Yaani watupu na mnarekodiwa kuanzia producer mpaka
Mpaka
sasa producer alikubali,
ndo yani swali mpaka najiuliza mpaka leo yenyewe sijapata jibu. Najua producer alikubalije?
yaani kwa studio mko uchi,
Alipewa hela? Mpaka najiuliza mpaka sasa hivi alipewa hela? Kwa pale pale ile mara ya kwanza yani tulivyofika studio sikuwa na ile hali ya kujiuliza producer kakubalije. Ila baadaye ndo kanajiuliza producer kakubalije?
na nini kilitokea, ilikuwa vipi?
Baada pale beat alishachonga akanambia unatakiwa sasa uvue hizo nguo zako tuanze kurekodi. Mtu anasema ni nani? Producer huyo huyo sasa. Ndo azidi kunichanganya sasa. Nikamwambia sawa nakuja. Ngoja niende wapi? Uani. Sibadilishe hapa hapa kwani shida nini? Nikamwambia nakuja nenda uani. Sawa. Nimefika uani nikasema hii hali sio sawa na kufanya hivyo mimi ile jambo afu kurekodiwa, bora ingekuwa sio kurekodiwa mimi ningefanya. Bora ingekuwa sio kwa nini? Ikabidi niondoke nyumbani niwaache. Nikamtoroka, yani kiufupi nikamtoroka blaza. Nikamtoroka. Kapiga simu sana, yani sana.
Yaani mpango ulikuwa nini? Mpango ulikuwa ni kwamba mkae uchi hadi yule brother.
Yani hadi uwe blaza. Na hiyo ndani ya zile dawa ni moja ya hiyo dawa pia.
Je, hakukuwa na, kwa sababu studio kuna huko na kuna mchanganyiko wa watu labda nini hakuwepo,
Kulikuwa na project za watu, kwa hiyo akazistopisha na watu akawatoa. Sio kama kuwatoa kwa tatu tu basi.
kwa mkabaki watu watatu.
Kwa mimi nikaamua nimtoroke. Kapiga simu sana sana sijapokea. Na nyumbani kwake mimi sikurudi ya siku, nilienda nyumbani moja kwa moja.
Ulihisi kwamba ni anataka kufanyia kitu gani?
Yaani mimi nilihisi yani ile kwanza ile jambo ni la udhalilishaji kwanza. Alafu nilihisi labda kichwani kwangu nilivyokuwa nafikiria kile kitu akirekodi, afu akija kunigia masharti nikikataa kuyafanya labda atatuma.
Atakusambaza.
Kwa maana ile nikakataa kwanza. Nikaondoka nyumbani. Ilikuwa sijui Jumapili, maana alirudi Ijumaa. Ilikuwa sijui Jumapili. Nikampigia simu, alifoka. Alifoka akamwambia nakuhitaji uje nyumbani mara moja. Mbona unazingua? Maana mara kwanza mimi nilikuwa na nini? Namtafuta, yani namtafuta, namnyenyekea, ila sasa hivi yeye ndo anaanza kunitafuta, ananyenyekea. Yaani anaona kama yaani anataka kama nirudi tena.
Yaani wewe unamkwepa, yeye ndo anakupata.
Nikafika hadi nyumbani kwake. Ile siku ile nilikuwa na uoga, nikajua labda blaza atanifanya kitu chochote. Nikafika pale akanambia sharti ushalikosea, mganga alikugea masharti mepesi mepesi, yani baada ya lilo kumaliza la studio angeenda kugea sharti la mwisho tu, wewe ungebaki kwenda kurekodi tu na maisha yako. Kichwani kwangu nikafikiria, nikasema si bora ningefanya tu. Sasa sijajua yeye alikuwa ananiambia vile mradi kunilagai tu, mradi nirudi tena kule. Nikamwambia kwani haiwezekani kunipa sharti lingine? Akamwambia inawezekana, ngoja tumpigie tujue lini ana muda twende. Nikamwambia sawa. Akampigia pale mganga akasema twende Jumatano siku hiyo, maana yeye kazi zake nyingi sana anakuwa free Jumatano, Ijumaa, Jumatano, Ijumaa. Siku ya Jumatano tukatoka, mimi mganga, mimi dereva na yeye blaza, tukafika hadi kwa mtaalamu. Tulipofika pale mtaalamu kwanza akatuambia dogo, usiingie ndani kwanza, tulia hapo hapo, yani kwa hasira ile, yani anaongea kwa hasira kama kuna kitu cha nanilio. Blaza akashangaa, akamwambia kwa nini? Anakwambia mizimu kwanza ishakasirika. Nikabidi niogope sasa. Unajua mizimu ikikasirika unaweza kupata kitu chochote. Hapo niambia. Akanambia huyu dogo sawa kaoga njaba, lakini nazi hajapasua. Nazi angepasua yeye mwenyewe tu kuna vitu angeanza kuviona. Akaniuliza swali, ulivyoga maji hamna watu walianza kukushobokea shobokea ile nini? Nikamwambia hapana. Una uhakika? Nikamwambia hapana. Una uhakika? Sasa alipokuwa anauliza nikabidi nimuitikie, maana alikuwa na force. Nikamwambia mganga kajuaje kabisa watu wataanza kunishobokea? Nikamwambia ndio bwana. Ila nazi kupasua. Nikamwambia ndio. Blaza akasonya. Blaza ambaye nilikuja naye ambaye ni meneja akasonya. Akanambia kumbe dogo mpuuzi, Yaani mimi natoa gharama zangu na kuleta huku, afu wewe dau unapewa uzifanye. Nikamwambia hamna blaza, kulikuwa na watu wengi hata ningepasua angeniona mashati ningevunja. Akamwambia sawa, ngoja kwanza hapo tukufanyie sijui wenyewe wanasema tambiko ili uweze kuingia ndani hapo, maana mizimu ishakasirika.
Yaani haitaki. Unaona kama unaichezea.
Wakakaa pale wawili, wakachukua kuku yule kama kawaida yao, damu ile kunywa, anatakiwa unywe. Akamwambia leo unatakiwa unywe sasa. Sasa mimi nikaangalia si damu ya kuku leo naiona kabisa hii hapa. Inabidi ukaze sasa moyo sasa.
Ndio kunywa
Nikanywa. Nilipomaliza pale wakachukua dawa za majani wakanisugua kwenye paji la uso, mwili huu mzima huo, akamwambia nivue shati mwili hapo, akani osha osha, maji anakumwagia hapo anakupiga kama vibakola vile. Wenyewe nakwambia sio wanatoa nuksi. Anambia nyota ushasafisha tayari. Watu huko mbele umekoma wapi? Wakati ulibaki shati moja tu ulichague moja. Nikasema haya sawa. Tukaingia ndani. Blaza na yeye ile siku sijui biashara yake iliumba. Alimuelezea mganga, mganga akamwambia akirudi nyumbani awe anaangusha hela. Yaani yeye akifika maeneo njia panda labda sehemu njiani awe anaangusha hela.
Yaani kimakusudi tu anatupa yani watu waokote hapo.
Yaani aiangushe tu au awe anawasaidia watu, mtu mwenye uhitaji pia awe anamsaidia.
Na pesa ya
Kwa ya noti tu.
sio
Sio shilingi. Noti tu. So, pale pale sikuuliza kwa sababu nilikuwa tayari na makosa, basi sikuuliza chochote. Mganga akanipa dawa nyingine, anakwambia inazi lazima ukaipasue njia panda tena vile vile.
Ukiwa uchi.
Vile vile. Hapo unatakiwa udogo pia umpe hela na yeye awe anaangusha njia panda vile vile.
Ukifika njia panda unatupa.
Sasa pale ndo nikamuuliza mganga ina maana gani? Akasema hizo hela mnavyoziangusha ama mtu unamsaidia, zile hela ni za majini. Kumbuka hizo hela ni za majini nazo hapo. Unavyoziangusha na mtu anaiokota tayari pale nyota yake ushaichukua. Nyota yako wewe inazidi kung'aa sasa. Kwa maana ukiangusha yake na kuiokota au nimekusaidia hapo sasa hivi, nyota yako tayari yani ishaiteka tayari.
Bwana. Kumbe michezo ya kuokota hela hii sio mizuri.
Sasa sijajua kwa waganga wote, mpaka ndio maana nikasema yule ni zaidi ya mganga, yani kama mshirikina, yani kazidi sasa.
Jini. Chawi sana.
Nikabidi hiyo yes, nikaona ndogo sana. Sawa, tukatoka sasa hiyo siku.
Siku hiyo hiyo sikurembesha. Yaani yeye yenyewe aliniambia ukipata muda unatakiwa ukafanya hivyo upasue hiyo nazi.